Bana, moja kati ya big story today ni kwamba Doja Cat ni moja kati ya washikaji ambao au ni moja kati ya warembo ambao waliweza kutrendi kinoma noma katika usiku wa Paris Fashion Week, you understand? Yes, na hiyo ni mara baada ya kuonekana na kivazi chake ambacho kilikuwa ni cha utofauti na kilikuwa ni cha kipekee kabisa ukijaribu kulinganisha na wote ambao walionekana pale katika red carpet ya usiku wa Paris Fashion Week, you understand? Vazi hili la Doja Cat linasemekana lilimgharimu zaidi ya masaa 5 kuvalishwa vazi hili. Unaambiwa Doja Cat, vazi hili hapa limetumia vipande zaidi ya 30,000 vya madini ya kutengenezwa na binadamu, so madini natural, madini artificial ya kutengenezwa na binadamu ili kuweza kunakshi na kunogesha urembo wa vazi hili hapa ambalo kwa kawaida lilimchukua Kylie Jenner zaidi ya masaa 5 kuweza kulivaa vazi hili hapo, umeona bana? Yes. Lakini pia usiku wa Paris Fashion Week ulikuwa na mambo mengi kiasi, umeona bana? Ukiachilia mbali vazi la Doja Cat, kulikuwa kuna vazi ambalo pia la Kylie Jenner, ni moja kati pia vazi ambalo liliwashangaza watu wengi. Alikuwa amevaa dress, gauni fulani vile usi, lakini mkononi alikuwa ameshika simba fulani hivi, kichwa cha simba, umeona bana? Yes, sure. Lakini pia kikubwa ambacho pia kiliweza kumake headline katika usiku wa Paris Fashion Week ni vazi la Kylie Jenner za Toju, lakini pia Irina Shayk, umeona bana? Irina Shayk pia alikuwa ameweza kuvaa the same same ambapo alikuwa ameweza kuvaa Kylie Jenner. So hapo kulikuwa kuna mgongano wa kifasheni, naelekea kama madesigner wa Kylie Jenner pamoja na designer wa Irina Shayk, mawazo yao yaliweza kugongana kama unavyoona kwenye picha. Ilikuwa ni siku moja na ilikuwa ni event moja na walienda wamevaa mavazi ya kufanana, umeona bana? Yes, sure. Lakini pia inasemekana ni moja kati ya mfanano huu wa mavazi kati ya Irina na Kylie, inasemekana ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kumuudhi sana mwanadada Kylie Jenner, sababu hakuonekana kama akiwa ni mwenye furaha mara baada alipomuona Irina Shayk akiwa amevaa vazi ambalo binafsi alikuwa na yeye amevaa mtoko huo huo, umeona bana? So hiyo hapo ni moja kati ya story ambayo imeweza kuzungumziwa sana. So hiyo hapo imekuwa ni moja kati ya big story ambayo imeweza kuzungumziwa sana katika anga za kiburudani worldwide na hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Wasma, ilikuwa ni Bona Update, ilikuwa ni Bona Entertainment. Until the next time, stick around.